Chagua marafiki wazuri. Marafiki wazuri wanaweza wakakusaidia akili yako ikakaa sawa. Labda nichukulie mfano gani? Ngoja nichukulie mfano huu hapa. Ngoja nichukulie mfano huu hapa. Nichukue mfano gani? Labda nichukue mfano hapa. Ehe. Kwanza ngoja niangalie wangapi wanakuaga wanashika nafasi nzuri darasani. Haya, njoo, njoo mtumishi. Ni huku ndani kuna nini? Kuna maji. Sawa eh? Huku ndani kuna maji. Kama wewe una akili, njoo mtoto mmoja hapa mwenye akili. Njoo mwenye akili. Ina maana wote wana akili. Haya, njoo na mwingine asiye na akili sasa. Haya, kuja. Kama huyu ndani yake ana akili, si ndani yake ana nini? Ana akili. Huku ndani kuna akili. Na akili zake zinatoka vizuri taratibu taratibu, si ndio eh? Haya. Akaja na rafiki yake, njoo rafiki yake. Akajiunganisha na huyu rafiki. Haya, hebu gusa hapa we rafiki. Rafiki. Na gusa hapa juu tu hivi, gusa hapa hivi. Achia. Akili za huyu zinaondoka kwa sababu ya huyu. Hebu gusa tena. Achia. Kwa hiyo kwa sababu huyu ana akili, lakini akili zake zinaondolewa na tena. Achia. Kwa hiyo anaweza akawa ana akili, lakini akili zake kwa sababu ameunganika na nani? Na rafiki. Gusa tu, utajua tu. Achia. Litaunganika kwa sababu ya nini? Ya akili zake. Kwa hiyo ukiwa na rafiki mbaya anaweza akaondoa kile kizuri kilichoko wapi? Ndani yako. Sasa huyu hata akishika hamna kitu tena. Kwa nini? Kama alikuwa na akili, kwa sababu ya rafiki mbaya amesababisha akili zake na zenyewe zikafanya nini? Zikaondoka. Lakini asingekuwa na rafiki mbaya, akili zake zisingefanya nini? Zisingeondoka. Mwambie jirani yako tena, angalia marafiki ulionao. Asanteni eh? Uwe na akili nzuri rafiki yangu eh? Angalia marafiki ulio nao. Kwa hiyo kile kizuri kinaweza kikaondoka kwako kwa sababu tu ya marafiki wabaya ulionao. Kwa hiyo ili ufanikiwe, angalia mambo mangapi? Mambo mangapi? Moja, mpende sana nani? Mbili, soma kwa bidii. Tatu,